Ya saba, yes, ya saba. Angalia mamlaka anayoitumia. Akamwambia chura, ninayo silaha. Haleluya. Akamwambia kwa jina la Yesu potee. Akadua, anapigwa chura, amedua tu. Mwisho wa siku kapotea kweli. Haleluya. Siku 7 hizo. Haleluya. Sasa mshangae mwenzako aliyeokoka miaka 5, miaka 10. Anaswega swega tu na Yesu hawaelewani elewani. Siku 7 na miujiza ipo. Endelea Frenki.
Baada ya hapo nikatulia. Nikaona tena kuna mdudu, si kwa kabila letu, kwa sababu kwa Kiswahili kidogo nimesahau.
Piga kwa hicho hicho. Ehe.
Kwa kikabila chetu tunaitwa nyangasi.
Nyangasi.
Anaifahamu nyangasi vile vidudu fulani. Likaja likubwa likatoka hapo moja kwa moja mpaka kutua sehemu niliyokaa mimi.
Ehe.
Haijawahi ingia mle mdudu kama ule.
Ehe.
Akatulia kwenye taa pale pembeni. Nikasema huyu, nikasema na wewe umetumwa. Sasa nachukua gogo sasa. Nikachukua tena fimbo nikapiga kabisa, nikamwambia kama umetumwa naomba upotee kwa jina la Yesu. Nikaminyaminya pale, minyaminya pale, nikamtupa nje, nikaona tena bado mzima.
Ehe.
Nikasema haya, kwa jina la Yesu potea huko, nikamtupa nje. Kwenda kuangalia hayupo.
Hebu sema Yesu ndani ya Frenki. Kwa hiyo chura akapotea.
Akapotea, na yule niliyomsagasaga naangalia hayupo.
Hayupo naye.
Baada ya hapo tukaenda kulala. Muda wa saa 4 tukaingia kuomba pale, tukaomba na mke wangu kawaida, tukaomba, tukaendelea kulala. Tumelala safi mpaka asubuhi. Sasa saa 11 sikuelewa mimi nje kule ilikuwa saa 11, sasa sijaangalia saa. Nikaona mtu anagonga.
Ehe.
Gonga gonga. Mwenyeji. Nasema wewe, ha. Sikiliza huko nje. Sema wewe.
Ukamwambia mama Frenki sasa hapo, sikiliza huko. Ehe.
Nikasema usitoke huko.
Eh.
Wachina ngozi safari, ngoja niangalie saa kama kumekucha.
Eh.
Nikaangalia saa 11.
Eh.
Nikasema hey. Saa hizi kweli? Nikasogea mlangoni, nikavaa safi, nikasema hapa sasa kupambana, amekuja kwa shoka sasa.
Ehe.
Nikafika mlangoni pale nikamchungulia, nikaona ametega baskeli. Akawa ametega baskeli nje pale, nikasema huyu nani? Nikamwangalia, nikamfahamu. Nikasema kumbe yule yule daktari tuliokuwa tunatudanganya, tunaturudia hela.
Ehe.
Anasema yeye mganga, mganga, mganga kupita Yesu. Nikasema ngoja nitoke, nikatoka.
Ehe.
Nikaenda nje, shikamoo, marahaba. Naona kimya, hela yangu ya kipindi kile hujaletaga. Nikasema hela gani tena? Nikasema hela gani? Akasema hivi, wewe unasahau. Nilivyo kuponyesha unasahau. Mimi kimoyoni nikasema, hivi wewe Mungu wewe. Nikasema sawa. Sasa mke wangu ulimponya, unadai hela ya nini? Mimi kutoka muda nimetoa dawa, saizi kule napigwa mimi na makinga kule napigwa kwa ajili yako. Nikasema tayari. Kumbe ndio mnavyochukuaga hela.
Hebu sema wapigwe. Mungu akubariki sana Frank, muda hatuna saa hizi. Ehe. Blessing. Karibu Blessing. Hebu piga makofi kwa ajili ya Blessing. Blessing, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya Blessing. Unajua kuna wengine wakisikia Blessing hapa wanajua ni Mkristo. Unaweza ukatupigia haya moja hapa. Hebu piga haya moja. Hebu ipige. Ile bismillah ile. Ehe, hebu ipige.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim.
Wewe basi wewe hapo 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 hapo. Maana kuna watu huko na naanza kuona watu. Haleluya. Haleluya. Tumembatiza jina la Blessing jana. Haleluya.
Jina lake alikuwa anaitwa Mwana Hawa. Haleluya. Haleluya. Ana shuhuda nzuri sana huyo. Tuambie, baada ya maombi ya jana kilitokea nini? Wale njiwa wapo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jana wakati tunaomba hapa, tunamaliza yale maombi, nikapigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu na wifi yangu, nikaambiwa kakaangu kapona kabisa. Wakati nakuja hapa naambia hali yake sio nzuri.
Ngoja kwanza. Wakati unakuja kabla ya maombi, hali yake ilikuwa sio nzuri.
Toka zamani sana.
Toka zamani.
Ndio.
Yule kichaa.
Ndio.
Baada ya kumaliza maombi kikatokea nini?
Baada ya kumaliza maombi wifi yangu kapiga simu kaniambia wifi kakaangu kapona na sasa hivi kaondoka, kawasha pikipiki kaenda ofisini kwake. Nikamwambia naomba mtafute niongee naye. Akamtafuta maana alikuwa haongei. Nikaongea naye. Sikuamini, nikampigia mama simu. Akaniambia mimi mwenyewe nimeambiwa hivyo hivyo. Nikasema asante Mungu. Baada ya hapo nikakaa, nimemaliza hapa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja. Kwa hiyo alikuwa kichaa kabisa.
Yaani alikuwa ni mtu wa kupiga tu makelele, maana alikuwa anasema akiweka hivi mkono wake, anaona watu wanafanya mambo yake hapa mkononi, ndio kichwa kwa kinamchanganya sana.
I see. Kwa hiyo ni miaka mingapi alikuwa kichaa?
Yaani hakuwa kichaa, ila alikuwa tu muda wote akikaa hivi anaona anafanya mambo yake, kwa anachanganyikiwa. Anapiga tu kelele.
Anachanganyikiwa. Anapiga kelele.
Ndio.
Ndio ukichaa huo. Ilienda kwa miaka mingapi?
Ilikuwa miezi 9.
Miezi 9.
Ndio, toka apate ajali.
Alipata ajali kwanza.
Ndio.
I see. Kwa hiyo wakapiga simu baada ya maombi kwamba ni mzima kabisa.
Tulivyomaliza maombi hapa.
Ndio wakapiga simu kwamba bwana kaka yako huko ni mzima kabisa kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ngoja nikukumbushe. Jana wakati anahadithia ule ushuhuda, alisema hivi, alimwambia yule shangazi yake, na yale uliyomfanya kaka yangu yakurudie wewe mwenyewe. Na sisi tukagongelea muhuri tukasema na tunayarudisha kwa jina la Yesu. Yamerudi hayajarudi? Endelea.
Basi wakati nimekaa hapa, kakaangu akanipigia simu ambaye ndo mama yake wa shangazi yangu. Akaniambia shangazi yako amezidiwa vibaya mno, nakuomba uje. Nikamwambia sije na sitokuja, wewe si mwanae. Mwite.
Yule anayefuga njiwa yule ndio akazidiwa baada ya maombi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivi leo situmzidishe zaidi eh? Haleluya.
Basi
Leta habari za njiwa sasa.
baada ya kusema hivyo nikamwambia sije, akaambia sawa. Nikamwambia shangazi yako kazidiwa huku vibaya mno. Nikamwambia asante, na bado asubuhi wakati naamka napigiwa simu naambiwa njiwa hawapo, anadai wamtafutie njiwa ndo atapona na mimi ndo nitakayemuua, akanambia.
Njiwa wamepotea.
Ndio, anaambia anataka njiwa wake, akiwaona ndo atapona akirudi. Akaambia, akawapigia kazangu simu akamwambia anayeniua mimi ni mwanao. Nikamwambia mimi sio mwanao tena. Maana hilo jina lake, nikamwambia jina lako wewe wabatize wajukuu zako wengine, sio mimi.
Haleluya. Kama wale njiwa wamepotea leo tunawaita. Haleluya. Maana jana tuliwavua maumbo ya njiwa. Haleluya. Ni watu wamefanywa njiwa wanakaa naye. Ukisikia mizukule ndo hiyo. Kuna mwingine alikuwa anafuga kanga. Ni watu wamewageuza kuwa kanga. Huyu anafuga njiwa, kageuza watu kuwa njiwa, wanakufa watu, kumbe yeye kawageuza njiwa huku. Tunawaita hao njiwa. Haleluya. Haleluya. Sema kila uliyebadilishwa kuwa njiwa tunakuita sasa uje hapa. Na kila unayebadilisha watu wa Mungu kuwa njiwa leo unatandikwa. Kwa hiyo njiwa hawapo.
Hawapo. Akaniambia hivi basi njoo tumsaidie. Nikamwambia mimi natoa wazo.
Kutafuta njiwa
Akitaka apate njiwa, yani msaada wangu ulipoishia. Nipo tayari nikodi taxi nije nimfuate aje kuombewa. Ndio msaada wangu ulipoishia.
ili njiwa awapate.
Ndio,
Haleluya.
wakaniambia wewe mpumbavu huna akili. Nikamwambia nyinyi ndio mmechanganyikiwa, lakini sawa mimi sina akili. Ila mwanzo nimechanganyikiwa vibaya mno na Yesu.
Haleluya. Kaka alikupigia simu yule aliyopona akasemaje baadaye?
Akasema hivi nitawahi nije kwenye mkutano. Nikamwambia nakuombea uwahi.
Akachelewa kazini kwake. Sasa hivi anaambia mpanda basi kesho asubuhi atahudhuria tokoti kanisani hapo.
Haleluya! Haleluya! Sema njoo. Haleluya! Tunataka shuhuda ziwe nzito nzito. Haleluya! Ili Mungu wetu tunapomrudishia utukufu we ni mzito zaidi. Haleluya! Si tunamsubiri sana kwa hamu eh? Mungu akubariki sana Blessing. Haleluya! Hebu sema asante Bwana Yesu kwa yote unayotenda yaliyoonekana tayari na ambayo bado hayajaonekana, tunayasubiri. Haleluya! Hebu sema Bwana Yesu, tenda na kwangu, nami ninakusubiri. Usiishie kwa Blessing, amia na kwangu, kwa jina Yesu. Amen. Utukufu apewe Bwana, apewe utukufu. Haleluya, akuinuliwa Bwana Yesu, ekuabudiwa Bwana Yesu, utukufu apewe Bwana, heshima zote apewe Bwana, honi kwako Yesu, unayeponya, honi kwako Mungu, ewe Bwana, heshima zote tunakupa wewe, apewe Bwana, Bwana Yesu, apewe Bwana, Bwana apewe Bwana. Haleluya. Itakuwa ni baraka sana kwa Mungu tukikaa vizuri na kusikiliza kutoka kwa Mungu kile ambacho amekusudia kutusikilizisha. Sema Bwana Yesu, tunakushukuru kwa yote ambayo umeyafanya na unaoendelea kuyafanya katikati yetu. Asante Roho Mtakatifu unayetuwezesha kufanya yote. Tunaomba, tunaenda kusikia neno, tupe kusikia neno, tusikilizishe neno kwa masikio ya ndani. Roho Mtakatifu, nifundishe kile ulichonikusudia kujifunza katika jina la Yesu. Amen. Tuna mafundisho yenye kichwa kinasema tambua mamlaka iliyo ndani ya neno la Mungu. Tambua mamlaka iliyo ndani ya neno la Mungu. Lakini kwa sababu pia tuko kwenye kipindi cha kukumbuka kuteswa kwa Yesu na kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu, tumekuwa tukipita pia kwenye ile nguvu ambayo imo katika kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi nimekuwa nikikusisitiza nikikwambia kwamba hakuna jambo ambalo lilifanyika la kiroho na Yesu ambalo halina sababu kwako. Kila jambo lililofanyika katika ulimwengu wa roho lina sababu kwako, lina faida kwako. Nikakueleza faida iliyomo katika sehemu saba ambamo damu ya Yesu ilitoka. Haleluya. Nikakufundisha sehemu saba ambapo damu ya Yesu ilitoka. Kila sehemu ilikuwa na faida juu yako. Ilikuwa ina sababu kwa nini damu zilitoka pale, kwa nini damu zilitoka kichwani. Haleluya. Kama ukuwepo, hebu tafuta hiyo CD, alafu utajifunza faida zilizomo katika zile sehemu saba ambazo damu ya Yesu zilitoka. Kila damu ilipotoka kulikuwa kuna maana yake, kulikuwa kuna faida kwako. Haleluya. Haleluya. Lakini nguvu au mamlaka iliyomo ndani ya neno la Mungu, Tumetoka mbali kwa kweli, kurudi sio rahisi. Lakini kitabu ambacho tunakisimamia ni ile Mwanzo 1:3. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Akasema na iwe miti, ikawa miti. Na iwe anga likawa anga. Sijui anga likaitenge maji na maji. Yale maji ya juu yakaitwa mvua, maji ya chini yakaitwa bahari. Akasema kukawa na nchi kavu pia. Unaona, Mungu alikuwa anaumba kwa neno, alikuwa anasema kwa neno. Haleluya. Maanake vitu vingine aliviumba, lakini vitu vingine alivifanya, vilifanyika kwa neno. Tukaona Yesu kaja duniani kama mwanadamu, akazaliwa na mtu mmoja kipindi hicho akiwa bikira, alikuwa anaitwa Bikira Mariamu. Tunaona baada ya Yesu kuzaliwa na Bikira Mariamu, kila alichokuwa anakifanya Yesu au kila alichokifanya Yesu alikifanya kwa neno. Tunaona alifika mahali wamealikwa harusini Yesu, mama yake Yesu na Yesu na wanafunzi wake. Divai ilipoisha, Yesu, mama yake Yesu akamfuata Yesu akamwambia, Iseo ameishiwa divai. Akaenda Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Maana muda wangu bado haujafika, saa yangu bado. Mama yake Yesu akawafuata wale watumishi wa ile sherehe, akawaambia, lolote atakalowaambia fanyeni. Hebu sema, lolote atakalowaambia fanyeni. Haleluya. Kwa nini aliwaambia lolote atakalowaambia? Maana yake mama yake Yesu alitambua mamlaka iliyo ndani ya neno la Yesu. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana kuanzia mwanzo pale, haleluya, utasikia kuna maneno hapo mwanzo palikuwa kuna neno, na huyo neno alikutoka kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu, yote vilifanyika kwa neno, huyo neno alikuwa nani? Haleluya, haleluya, haleluya. Kiuhalisia ukiona Biblia inasema neno, anazungumziwa Yesu Kristo ambaye ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni kinywa cha Mungu, Yesu ni neno la Mungu. Anakwambia naye neno, maana yake naye neno, maana yake moja kwa moja unazungumziwa uweza wa Mungu au mamlaka ya Mungu ndani ya neno. Yesu akatumia neno kufanya mambo mengi makubwa na ya ajabu. Kwa neno alisema na ugonjwa, ugonjwa ukamwachia uliyempata. Kwa neno aliwafungua waliokuwa na viwete, walemavu. Kwa neno aliwaponya vipofu, viziwi. Kwa neno. Haleluya. Alafu mwishoni akasema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye atafanya na kubwa kuliko hizo. Haleluya, haleluya. Yeremia 1:4, maneno ya Mungu yanasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kutakaswa maana yake kuwekwa wakfu kwa ajili ya shughuli fulani, kuwekwa tayari kwa ajili ya shughuli fulani. Nalikutakasa, nalikutakasa kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Maana yake kabla hujatoka tumboni nilishakutenga wakati uko tumboni kwa ajili ya shughuli ya kuja kunitumikia duniani kama nabii wa mataifa. Lakini utaona mistari ya kwanza inasema neno la Bwana lilinijia, sio Bwana alinijia. Neno la Bwana lilinijia, sio Yesu alinijia, sio malaika alinitokea kwenye ndoto, sio Mungu alifanyeje. Neno la Bwana lilimjia kusema. Maana yake neno la Bwana lilimfuata, alafu neno la Bwana lilisema naye. Haleluya, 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 haleluya. Utaona na katika ile Ezekieli 24:20 anasema, nikamwambia neno la Bwana lilinijia kusema, uwaambie nyumba ya Israeli, Bwana Mungu aseme hivi, angalieni, nitapatia unajisi patakatifu pangu. Ninachotaka ujifunze hapo ni kwa habari ya neno la Mungu lilimjia Yeremia, lakini lilimjia Ezekieli. Lilimjia, lilipoenda kwa Yeremia lilienda na ujumbe mwingine, lilipoenda kwa Ezekieli lilienda na ujumbe mwingine. Lilimfuata Yeremia kama Yeremia, lilimfuata Ezekieli kwenda kuwaambia Israeli.
Neno la Mungu lilipomfuata Ezekieli, Ezekieli alienda kuwaambia lisikilizeni neno la Mungu. Sio msikilizeni Ezekieli, sio ni msikilizeni Mungu, lisikilizeni neno la Bwana. Manake saa hiyo neno la Mungu au neno la Bwana liko kwenye kinywa cha Ezekieli, linawaendea sasa wana wa Israeli, kwa sababu lilitumwa kwa wana wa Israeli, lakini lilitumwa kwa kinywa cha Ezekieli. Neno la Mungu lililotumwa kwa Yeremia lilienda lenyewe, halikutumia kinywa kingine, lilitumia kinywa chake lenyewe. Ndio maana anasema neno la Bwana lilinijia. Lakini tunaona huku wana wa Israeli neno la Bwana linawaendea kwa kinywa cha Ezekieli. Maana yake neno la Mungu linaweza likakujia kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu, Mungu akasema na wewe. Haleluya. Neno la Mungu linaweza likakujia kwa kinywa cha malaika kusema na wewe, linaweza likakujia lenyewe kama lenyewe, kwa namna ambavyo linataka lenyewe, kwa namna ambavyo linaweza likazungumza na wewe. Linaweza likakujia kwenye masikio ya damu na nyama kabisa, ukasikia sauti kwenye damu na nyama kabisa, likakwambia neno la Bwana linasema hivi, likakuelekeza linachotaka kukuelekeza. Lakini pia neno la Bwana linaweza likakujia moyoni, ukasikia moyoni kunazungumza na wewe, neno la Bwana likapitia moyoni. Kuna neno Mungu anaweza akasema na wewe ukalisikilizia moyoni, na kuna neno la Mungu Mungu anaweza akasema na wewe ukalisikilizia kwenye masikio ya damu na nyama kabisa. Haleluya. Na kuna neno la Mungu Mungu anaweza akakuletea akalipitishia kwenye ndoto. Kwenye ndoto ukawa unasema na sauti au unasema na mtu.